Tarehe ni he we take two. Tarehe ni 22 mwezi ni wanne. Welcome to the Now Report with me, Martin Githinji, also known as Daddy Mato. Leo ni Wednesday, also popularly known as Ladies Day. Kwa hivyo WCW wako ni nani? Hebu mpigie shout out hapo hivyo. Very fast, very fast. Mimi napigia shout out mamangu akiwa pale nyumbani, labda ananitizama. Karibu sana kwenye Now Report. And the week is developing very well. It seems to be quite interesting. Lakini kuna kitu moja ninajua, nikikosa kukumbusha watu hadi Mungu hatanisamehea tafadhali. Kwa hivyo Mungu, I am making it right with you. Swali ni, je, uko kadi? Oh yes, because we have to keep reminding those who aren't. Yes. Now, for those wenye tuko kadi kama sisi, yeah, there is one more step. Now, lazima utokee kuvote. As simple as that. The IEBC Commissioner, Francis Oduol, amesema anyone who skips voting lacks the moral authority to complain about poor service delivery. Article 38 ya Constitution inasema every citizen akona right to free and fair and regular elections. It is a constitutional right. Sasa hebu nikuulize, mbona usiparticipate? Huh? He also revealed uncollected national IDs will be released to local administrators to ease access to boost registration.
So that you have a voice on the law that is going to affect you and how you get taxed as a citizen. And my message is this: anybody who does not want to vote is basically voting themselves out of this country. Because the moment you don't vote, you are equal to anybody who is not a citizen of Kenya, who doesn't vote here. So you don't have a voice. You don't have a voice in the country. You should not be telling us that this should be done and this should not be done when you have chosen not to vote.
Kwa hivyo kama wewe ni kijana anajiita Baraza, na kuona sana na kujua sana. I hope after conversation ile tulihave jana uko kadi sasa. Uko kadi? Hebu ambia Alex aconfirm hapo hivyo kama uko kadi. Haya, sawa. Wacha tuingie mambo ingine. Now, Google imeannounce the 15 AI-driven startups joining the 10th cohort ya Google for Startups Acceleration Africa. Chosen from nearly 2,600 participants, our innovators want to leverage on AI to tackle critical challenges in fintech, agriculture, and health tech. Among the 15, Kenya ilipeleka the most spots, or rather, Kenya ilichukua the most spots with 4 Kenyan startups selected for the 10th Google for Africa Startups Acceleration Cohort. One include DAC, a real-time data intelligence platform giving consumer brands instant shop floor visibility to prevent stockouts. Kuna Coamana, ambayo ina build technology ya kuhelp governments and market associations digitize informal food markets. Kuna Reports AI, ambayo ina help impact organizations kuturn raw data into institutional knowledge and compliance-ready reporting through an AI-first platform. Finally, kuna Vuna Pay, which builds fintechs and data infrastructure for cooperatives, enabling instant payments and financial services for smallholder farmers. All I can say is congratulations to the 4 startups on their selections. Class 10 cohorts focuses on AI-driven innovation. Haya, sasa wacha tutoke AI, wacha tutoke mambo ya kadi, wacha tuingie kwa kitu ambayo tutasema nini? Hii ni mzito, hii ina feel ni kama, you know what? Wacha niende tu nayo. Now, si kuna hii stress ya rising cost of fuel. Kidogo tu tujaribu kuisahau. Kidogo tu tujaribu kuisahau. Now, hata mambo ya spare parts ya magari, sahau. Kuna jamaa mmoja, wacha nimuite visionary, kutoka Kapchanga, na anatafuta bypass ya kuavoid kwenda kwa mechanics altogether and move straight into the long year lane. Mnashikanisha kile namaanisha?
Najua nimepiga hapo hivyo chenga chenga kidogo. Na this Sunday pale Kapchanga Center in Kericho, the community is gathering for a big event. And the big event is a fundraiser with one specific goal: buying this man a donkey. Oh yes, kuna jamaa anataka kununuliwa punda. Whether you donate a little or a lot, every bit helps put some kick into his transportation plan. Get it? Just remember, if you're late to the meeting, don't blame the traffic. Blame the stubbornness of the cause. Kuna namba ya M-Pesa hapo hivyo. Gilbert Kimutai anafaa atumiwe hizo pesa. Yes, wacha nikwambie, na Wakenya, unajua uzuri ni Wakenya ni wazuri, Wakenya ni wakarimu, Wakenya wakisimama na wewe wanasimama na wewe, wakienda na wewe hakuna fuda unaweza kosa kupata kama ndio unatafuta. All the best to you, man, and we actually hope you get that donkey. Sawa sawa, watu wa Kericho, msimuangushe. Sawa sawa. Now, from people fundraising to give somebody a donkey to now the government doing something through the Nyota program. Secretary Wycliffe Oparanya says 95% of Nyota beneficiaries wameanza biashara na imeanza kuonyesha success ya the program. Akiongea akiwa pale Mwea, Kirinyaga County, Oparanya amesema the government will brighten the Nyota in funding with each beneficiary receiving an extra 25,000 ambayo ita raise the total support to 50,000 shillings. The Star Maker Nyota CEO Henry Rusha said hiyo program ita run until 2028, focusing on small businesses na livelihood ya mayouth.
Protocols observed. Good evening.
Chief guest, we have our thank you and welcome.
Sisi tunashirikiana na wale wote ambao wanahusika na hii maneno kwa
Good evening.
Na lengo ya hii project ni kuwezesha wewe kijana kufanya biashara. Biashara ndiyo njia ya pekee wewe unaweza kuwa tajiri.
Kitu moja tu yenye nawaomba ndugu zangu na dada zangu, tumesoma imetosha, si tumesoma? Pesa ya kwanza ilikuja na biashara, nasikia mmeendelea vizuri kwa ripoti nimepewa. The only favor you can do everyone as a patriotic youth, please stick to that line ya biashara.
All the best, man. Ukipata hiyo pesa, kumbuka tulisema usichezecheze nayo. Piga biashara sawa sawa. Kuna watu walianza biashara na 200 na sahii ako na kampuni mzima ana supply manguo, wacha nikuambie. Wacha. Now, over 400,000 students across the country ni beneficiaries wa artificial intelligence training ambayo iko aimed at building digital skills and innovation. The program by Tech Kids Africa in partnership with the Education Ministry imetrain over 100 teachers in Kwale na imereach tens of thousands of learners nationwide. Hiyo initiative ina continue kuexpand na ina target more than 400,000 students in total.
Our learners and our teachers to be able to be competitive globally, to be able to access opportunities and resources the same way the other first world countries are also accessing. And this is one of the ways to bridge that gap, the digital literacy gap, and also to bring the skill sets to our learners through the cascading of training teachers who train other teachers, and the teachers are going to train also the learners that are supposed to come up with different AI models using the same curriculum content that they're learning in classrooms.
As we all know, AI is here with us. We used to learn it because I've happened to go to school with Mr. Paul here, and we were learning about AI, and finally it is here. So it's high time that our kids and the people around us, they learn about AI, how AI operates, how AI can assist us, and also how we can use it to make our life easier.
Artificial intelligence is coming in, experience AI is coming in.
To ensure that learners are able to come up with their own simplified AI models to be in a position to solve some of the basic project work that is under CBE.
Maybe it was limited to only ChatGPT or something like Google and nothing else. But as per now, I've gotten to go deep, at least deeper into the artificial intelligence at large, and it has been impactful to me positively actually, and I hope to integrate it to my learners.
Unafaa kujua AI iko beyond more than kile unadhani AI ni. Oh yes. Kwa sababu AI inatumika kufanya vitu kama hata kupredict weather patterns. Oh yes. Kuna watu ambao wanafanya vitu amazing. Umesikia hizo makampuni ambazo zimekuwa tapped by Google? Oh yes. They are amazing young people who are doing amazing things. Na by the way, sio ati ni ya vijana peke yake, because 4 or 5 years ago watu walikuwa wakidhani, ah, hii AI, hii ni bubble itabust. Hakuna, it is a tool. And by the way, some jobs are even being replaced. Kwa hivyo chunga sana, learn how to use these tools. Kama mama yangu alianza kutrain kuhusu AI, wewe ni nani? Sawa sawa. Haya, wacha tuingie sasa mahali AI haiwezi tu replace. Hii niko sure haiwezi kutu replace. Kama kuna kitu ninapenda kuhusu Kenya, it's how Kenyans are creative, how Kenyans are resilient. Hey, Kenya, mimi ninaweza hama kweli? Hapana. Na sasa Wakenya, apparently kuna mtu mahali fulani ameamua, mimi portion yangu kwa hii dunia nitachukua by kupanda miti. Wewe toka hapo, ninamaanisha planting of trees. A man identified as Hilary Kiplagat is attempting to break the Guinness World Record for the highest number of trees planted in a single day. Oh yes, wacha ya kuhug miti peke yake. Sasa ni ile ya ukweli ambayo iko na impact. Si ati ingine iko na impact. Oh please don't get me wrong. But sasa hii ni ile serious. Kwa sababu the current record ina stand at 23,060 trees ambayo ilikuwa set by Antoine Moses pale Alberta, Canada on July 17th, 2021. Meaning this is less planting and more agricultural marathon. Kumbukeni hiyo record ambayo imekuwa set has been set so far by Antoine Moses ambaye alipanda 2000, I mean 23,000, sorry, 23,060 trees pale Canada, La Crete, on 17th of July 2021. He's the current Guinness World Record holder. Yani currently amekuwa immortalized. Na Kenya amekuwa immortalized kufanya ni kupanda miti, planting trees to conserve the environment. All I can say is, Hilary, all the best. We hope you break this record, not just for yourself or for this country or for your community, but for the whole world. Tunahitaji kupanda miti, men. Tupande miti sisi wote, ama vipi? Haya, tukitoka kupanda miti, tukuje tulie kidogo kwa sababu nakumbuka nikianza kipindi nilisema tusahau mambo ya mafuta kidogo. Ilikuwa ni ka short break. Wacha turudi hapo kwa sababu vile fuel prices zilipanda, Kenyans, especially the youth, walikuwa na feel hako kajoto kamekuwa too much. Matatu fares zimehike. And this is not a far story. It's our reality now. So what's the reality on the ground? Situation kwa ground iko vipi? Mi najua mimi nimeenda kununua mafuta leo nikasema, na kawaida nikiweka this amount huwa inapita half tank. Hata haijakaribia. Hebu tusikie Masese anasemaje.
Leo tuko area za Tao Moriwami na ngata yenyewe ukweli usikii imepanda. Sa leo nimeamua ni trace trace mbogi nisikie imeaffectaje life yao. Leo tuko choche za CBD. Hapa niko na mbogi. Sa industry yenu nikuulize, mmepandisha fare ama rada ni gani?
Fare nao tumepandisha lakini bado wanalia. Msana kuja anakuambia bado mafuta si wenyewe hatujaongezwa mshahara kwa mboka.
So kwa wajaongezwa do, si tukipandisha fare, wao wenyewe wanaumia, wanalia tu all day.
Mi ni wa 111 States, Ngong 111. Kwetu tumepandisha, sitakudanganya, tumepandisha fare. Kama saizi ni masaa ya rush ni 150 na ilikuwa 100. So naona itabidi tu ipande juu ya gari inakunywa, ina consume more. Kama jana ukiangalia manyanga mingi zilikuwa zinakunywa over 12,000. So naona sasa ni nani anaumia? Si ni sisi tunaumia. Itabidi jo tu wa reduce hiyo price ama jo tutarudi streets.
Hizi gari zimekuja hapa saa 7 mpaka sasa hazijabeba. 80 bob sasa tunasema tu ziende ziweke mafuta zilale, wenye gari wapati kitu. Hawa leo kulikuwa na hiyo strike, hawajaingia tao. Hata shindo gari ziweke nini? Kama siku ya leo mimi yangu imepotelea, hakuna mshahara. Juu leo hakuna gari zimeweka do. Kuongea tu ukweli, hii bora tunafaa tuangalilie hapa. Kazi ni mbaya.
Buda. He? Ni kuzito. Hata venye tulipewa hako ka discount kidogo ya miezi 3, watu wa mafuta, I mean, watu wa matatu wangeamua reduce hako ka, eh? Hakuna hiyo? Okay. Na najua pia chakula pia imeongezeka kwa sababu of course transport kutoka shambani hadi kukuja pale sokoni. Well, all I can hope is hii story ya Iran iishe tu, because for sure this is what is affecting everything. And by the time tunarudi, I hope tutarecover hiyo yote yenye tumepoteza. But the good thing is tunaelekea election period na vile inajulikana Kenya. Na sijui hii happen kwa nini. Sijui, by the way, do not quote me, and Cape Media is not responsible. You need disclaimer, Cape Media is not responsible for the words that are coming out of my mouth right now. Hii ni yangu peke yangu. Kuna vile pesa hiyo huanza kutembea wakati tunaelekea elections. Kwa nini? Mimi sijui. Mimi sijui. Mimi sijasema ninajua kitu. Acha tuingie spoti. Sasa wamekuwa wakitutishia wakisema East Africa cannot host AFCON 2027, but wapende wasipende, this is the home of football, and come 2027 dunia itakuwa inatuwatch as Kenya, Uganda and Tanzania, vile tutakuwa tuna host the continental showpiece. Na kama kawaida niko na Mzuka boys wangu hapa hivi, Nzuki Alan, tunashuka nayo ama vipi?
Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya.
Timam kaka braza.
Unajua before ulize mbona sijavaa suti, nimekuja na nduthi.
Ehe.
Bei ya mafuta balaa. Matatu sasa ndio balaa zaidi.
Acha nikwambie, kuna msupa fulani anaitwa Andrin Kilemi, eh?
Wanchwani anaishi hapa chini.
Alitufunza hiyo form ya nduthi, tukasema mimi na suti yangu wacha nipande nduthi, wacha nikuje tu, wacha wanione vile niko, wani accept.
Hey.
Mimi ni Mkenya na nasikia uchungu kama Wakenya wengine.
Na ujue. Na sasa ujue kitu ilikuwa inabo. Niko kwa nduthi nasikia watu wanasema oh, hatuwezi host AFCON sijui nini nini.
Ehe.
Mpaka mtu wangu wa nduthi ananiuliza, "Eh, wewe nakuonanga kwa TV, hebu niambie ukweli, tuna host AFCON ama ni jaba?" Nikawaambiaje? CAF ikiongozwa na rais mwenyewe Patrick Motsepe kutoka Afrika Kusini imesema hiyo AFCON inabaki Kenya, Tanzania, Uganda.
Come rain, come shine. Come rain, come shine.
Unajua kule West Africa wana habari kadha kadha, sitaki kusema jina, walikuwa wanasema hatuna barabara nini nini. Barabara gani? Hapo nje ya Talanta si kuna highway, nje ya Kasarani si kuna highway. Ni nini hatuna?
Hapo nje ya Nyayo si kuna highway.
Exactly. Hatukatai labda haziko up to standard kabisa, lakini mwaka moja
Standard gani? Standard gani? Standard zenye wao wana set, wao watafikia zetu.
wao wanajuaje?
Wewe umeona za Uganda wewe?
Wao wanajuaje? Uganda yenyewe walijenga stadium mpya wakaambiwa it is not up to standard, na ni mpya. Mpya.
Na venye Talanta Stadium unaona vile imeiva.
As sasa hivi tunaongea sasa hivi, as we talk right now, rais wetu FKF Hussein ako Uganda. Wameenda kupatana pale kinaitwa Total Pamoja, yani hawa watu pamoja, the Pamoja AFCON. Sisi Uganda, Tanzania.
Na Tanzania.
Tuko maeneo tuna discuss the federations, yani rais wote wako area. Kumaanisha nini? Sasa hii 1 year tu. Unajua sasa hivi tunahesabu mwaka na miezi 2. Kitaeleweka. Wanapanga mikakati ma 1 2 mawolangalang.
Ni nani unaona wakiivisha itakuwa Kenya, Uganda ama Tanzania?
Kuivisha,
Sema tu ukweli tu yako yote. Na siongei kuhusu kuivisha in terms of mafans, kuivisha in terms of organization, security.
kuangusha, yani wenye tutabamba ama tutaangusha?
Wale wenye watashikisha, yani watashikilia, watainua.
Unasema kweli? Kenya kama tunacheza grao game ya madem.
Kenya itainua.
Game ya madem. Sasa imagine Mohamed Salah pale Talanta. Si mimi nitakuwa naokotiwa kule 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 kule. Mwecheche. Mwecheche bana.
Aya basi, aya, najua last time tulikuwa tunaongelea Hii mbogi yetu ya Gor Mahia kuna kakitu walifanyiwa, lakini sasa si kuna Mashemeji Derby ina come through.
Manze. Alafu juu hata before Mashemeji Derby investigation ishaanza.
Ehe.
Zile masimu zilipigwa nyongolo.
Zilipatikana?
Washapeana CCTV footage kwa ma DCI.
Ehe.
So mambo sasa iko karibu kutamba.
Ehe.
Watapata ma 1 2.
Ah.
So sasa hivi tunaongea sasa hii, ningoja tu press release wenye DCI wamesema hizo mamenje tumeziwahi.
Ehe. Ehe. Lakini najua kuna kamoto kanaenda kuwaka hii Mashemeji Derby.
Weso
Nasikia tickets zinaenda kwenda.
ala la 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 la. Zinaenda kuenda na bado kuna wengine wanateta. Hebu angalia prices.
Eh?
Terrace, yani kuanzia 14th mpaka 19th.
Ehe.
Terrace yani pale kule kule kwa jua kule.
Ehe.
Huko kule Russia 300 shillings.
Ehe.
Na ishapita.
Hiyo ishapita. Hiyo ishapita.
So sasa hii tiko ni 500.
Leo tarehe 22. Kwa hivyo sasa unaweza nunua na 500.
Sasa hii unanunua 500.
Lakini ikifika 24th
Kesho kutwa Friday tao.
ni thao.
Na ujua leo by Friday, Saturday, Sunday hakuna tiko inauzwa.
Ehe.
Friday Saturday tao. So mpaka chairman wa Gor Rachier anaambia FC juu hii game FC ndio iko home. Ingwe tafadhali, hii bei iko juu sana. Lakini iko juu kweli. Hii ndio bei ya ball. Tunasema ball inuke, lazima tufike bei. Lazima tufike bei.
Lazima. Tushatoka mahali tulikuwa tunalipa 500 na tunalia bana.
Hatuwezi lipa 200 ati kila game. The biggest game in Kenya.
In East and Central Africa.
Tunalipa East and Central Africa. Si,
The Mashemeji Derby.
alafu nakumbuke 3 points difference. Ingwe akishinda wanakuwa tied at points. Gor ikishinda Ingwe kuf dead.
Haya, all I can.
So ngoja ngoja. Nataka kuambia mafans.
Ehe.
Utakuwa grao.
Ehe.
Nataka useme hapa mbele ya National TV ndio usipokuwa grao, tunakuja kumwaga hapa pesa juu kwa grao.
Ehe.
Unakuwa grao ama uko grao?
Hapo unaniseti.
Mmesikia?
Unaniseti. Haya sawa. Tupatane grao. Tupatane grao.
Mwecheche.
Ama vipi? And I hope hata wewe tutapatana naye hapo grao, Mashemeji Derby at Nyayo Stadium. Kick-off time is 3 p.m.
3 p.m. Kenyan time. Saa 9 jioni.
Kenyan time. Tafadhali tupatane hapo Mashemeji Derby.
Exactly.
Cape Media team itakuwa hapo hivyo kwa sababu hii ni another untold story that is waiting to be told.
Wote.
Thank you very much for joining us on TV47's Now Report with me, Daddy Mato, na boy wangu Mzuka Nzuki Alan.
Nzuki Alan in the building.
Situpatane kesho tupige hizi news ka udaku ama vipi?
Boom.